Yes, bana, mambo vipi? Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millardayo.com. Obviously mimi na ripoti kutokea Zanzibar, naitwa Said Hamis, unaweza ukaniita Diswaga. Na leo bana niko na Miss Jungle, au sio bana, ni miongoni kati ya mwanadada ambaye ama mrembo ambaye amepata nafasi ama atakwenda kupata nafasi ya kushiriki shindano la kumtafuta Miss Jungle. Actually Miss Jungle ni shindano ambalo litakwenda kuingiza takriban mataifa 30 na hao watakuja Tanzania kuja kuchuana na Miss Jungle kwa upande wa Tanzania ambaye anaitwa Dorine. Sasa tumepata blessed kwa sababu amekuja Zanzibar, tukasema why not? So amekuja Zanzibar na ametembelea zile sehemu za misitu, zile sehemu fulani za kihistoria historia. Sasa tumesema why not, inabidi tukae naye chini na tupige na story kuhusiana na shindano hili la Miss Jungle kwa upande wa Tanzania kwa mwaka 2022. Kuna mengi, unajua kuna wakati anatembelea tembelea bana, unasema wakati anapanda panda miti kuna baadhi ya wadudu wadudu hivyo muona ameogopa na nini, so kuna vitu vingi sana vya kufahamu kutokea kwake. Dorine, kwanza uko poa?
Niko poa.
How do you feel? Unajisikiaje kuwepo Zanzibar?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana.
Binafsi hii Miss Jungle imenistua kidogo, nikasema Miss Jungle itakuwaje? Miss Jungle hii imekuwa tofauti na yale mengine ambayo tumeyazoea. Kwanza nataka uniambie Miss Jungle inakuwaje? Yani why Miss Jungle? Hem, tufafanulie Miss Jungle ni shindano la namna gani kwanza?
Utofauti wa Miss Jungle na Miss ya kawaida, kwanza huku tunakuwa tunatembelea mazingira, misitu, yani ni vile vitu ambavyo ni natural, ambavyo vilikuwepo au vingine tu kwa sababu kuna miti ambayo inapandwa. Utofauti ni kwamba sisi hatuendi jukwani tumevaa heels. Unakuta tunatembelea misitu, tunatembelea mbuga za wanyama, tunatembelea sehemu ambazo ni za asili kwa sababu ya kujifunza. Pia kuna activities ambazo tunakuwa tunazifanya kule, pia tunapanda miti. Hiyo pia ni activity ambayo ukiwa kama Miss Jungle ni lazima uwe unapanda miti. Pia kama mwanzo ambao tulienda kwenye mashindano, tulienda kwenye misitu ya Pugu Kazimzumbwi iliyoko Dar es Salaam. Kule tulikuwa na activities mbalimbali, lakini pia tulipanda mlima. Unaweza ukafikiria ni milima ambayo ilikuwa kidogo na changamoto kwa sababu ilibidi tutumie kamba kufika juu, na unapofika juu katika ile milima unaona asilimia yote ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika Miss Jungle unavipata tofauti na kwenye mashindano ya kawaida. Yaani tunaangalia vitu ambavyo ni natural. Yeah.
So ni mara ngapi umekuwa unashiriki kwenye mashindano haya ya Miss kwanza, tukitoa hii Miss Jungle?
Nilishiriki mashindano ya Miss Dodoma mwaka 2018. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo, nikapenda urembo, ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nikaenda pale, nikashiriki. Ilikuwa ni experience ya kwanza kwenye mambo ya urembo. Kutoka pale nikawa nafanya mambo ya fashion ambayo nikaweza kupata nafasi ya kufanya Stara Fashion Week. Ila nikaona nilivyosikia nafasi, kwa sababu pia mimi napenda kujihusisha na mambo ya jamii, society kwa ujumla. Kwa hiyo nilivyosikia wamesema kutakuwa na mashindano ya balozi ambaye atakuwa anatambulisha mazingira katika eneo zote pamoja na utalii na vitu ambavyo nilikuwa navipenda, nikasema nikajaribu pia, kwa sababu napenda kufanya kazi na jamii, napenda mazingira pia. Kwa hiyo nikaenda na nikapata nafasi ya kuwawakilisha wenzangu, ya kuwa mshindi. Kitu ninachotaka kusema ni kwamba mimi kama balozi nitahakikisha kwamba nitafanya ninavyoweza kuwahamasisha wasichana wenzangu, wazazi, watoto, wanafunzi, tupande miti kwa ujumla, tutunze mazingira, tutembelee maeneo mengi ya utalii, kwa sababu watu wengi ambao wapo nchini kama hapa Zanzibar, Tanzania, unakuta mtu kwa sababu anasema mimi ni Mtanzania au kwa sababu mimi ni Mzanzibar siwezi kwenda kutembelea vituo vya kitalii, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo sisi kama wazalendo inabidi tuwe kama kioo cha kuwahamasisha wale wengine. Kwa hiyo unakuta kupitia sisi wanapenda vitu ambavyo viko nchini kwao ambao wanaweza Wakafanya kutambulisha zaidi kwa sababu unapenda ulicho nacho ili wenzako waweze pia kukipenda. Yeah.
Unadhani ni kwa nini ambacho kilichokufanya utoboe kwenye ile audition sasa ya
Tulienda kwenye misitu ya Kazimzumbwi Pugu, Dar es Salaam. Kule tulikuwa na activities ambazo pia tulizifanya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukariri, kuelewa vile vitu ambavyo walikuwa wanatuambia ili kuweka urahisi. Kwa hiyo nilifanya jitihada pia kuhakikisha ninachotaka kukifanya kinafanikisha. So,
takriban nchi 30 na ambazo utakwenda kuchuana nao, kwa maana kwamba kwenye hizo nchi zote watakuwa wanatoka mamisa alafu wanakuja kuchuana. Umejipangaje kuhakikisha kwamba hili taji haliondoki, actually haliendi nje ya Tanzania?
cha kwanza ni kuhakikisha napanda miti zaidi ya miti milioni 1 hapa katika nchi yetu tofauti, hapa sehemu mbalimbali pia. Pili, kuhamasisha kwenye mambo ya utalii, kuona vivutio kama mbuga za wanyama, sehemu za historical site. Yes, pia katika kuandaa mazingira, tunajaribu kwenda na kampeni ambayo inahamasishwa na ofisi ya makamu wa rais, Tanzania Kijani. Kwa hiyo nitajaribu kwa kadri ninavyoweza kupanda miti ambayo itakuwa ni mingi, pia kushawishi, ukiachana na mimi pia Watanzania wote, watu wetu wa bara wote wawe wanapanda miti. Kwa hiyo nitajaribu kuhamasisha pia. Yeah.
Kuna kitu hapa kidogo mimi nilikuwa nataka uniweke sawa. Miss Jungle Tanzania, mashindano yake yanakuwa vipi, pengine kwa mtu ambaye pia alikuwa fahamu?
Mashindano yake ni magumu kidogo kwa sababu unapanda mpaka milima. Kwa hiyo inabidi uwe unafanya mazoezi ukiachana na kupanda miti. Yani kuna activities ambazo zinahitaji ushujaa, zinahitaji kujitoa pia, kwa sababu unaweza ukasema mimi siwezi kufanya hichi kitu kwa sababu ni ngumu, ila kwa hiyo inabidi mtu ajipange, ajiandae, awe na utayari, kwa sababu pia mtu awe na utayari wa kufanya kazi na jamii, kwa sababu tunavyohamasisha upandaji miti ni jamii, kwa sababu ni kila mtu, sio kwa mtu mmoja mmoja. Yeah.
Ni kipi ambacho kilikuwa kigumu sana wakati kwenye ile audition ya kukupitisha kwa Miss Tanzania ambacho ulichokutana nacho ukasema da, this is so hard?
Speaking ya kupanda mlima, tulipanda mlima ambao ulikuwa ni mgumu, inafika mahali mnatumia kamba kupanda. So it was a bit difficult. Ilikuwa kidogo ni ngumu, lakini hivyo kwa kujitahidi. Kwa hiyo ni challenges ambazo ilikuwa kidogo ina changamoto, kwa sababu unakuta watu mnatumia nguvu, mnachoka, ila it was a bit challenging.
Kuna vitu vya ajabu ambavyo umekutana navyo, labda manyoka nyoka na nini huko, maana hapo ukutana kidudu kidudu umeanza kuogopa.
Ndiyo, kama tulienda tunavyozungumzia jungle, ina maana pia kuna wadudu ambao tunakutana nao, ila ukiachana na hao wadudu
Sawa, so nini ambacho ungependa kuzungumza na Watanzania pamoja pia na Wazanzibari, hususan umefika hapa Zanzibar kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira na mambo mengine kama haya?
Napenda kuhamasisha tupende mazingira, tupande miti, pia tusiwe wakataji wa miti, kwa sababu miti ina faida nyingi sana, ambazo hizo faida ni za kwetu na za mazingira pia, kwa sababu kumbuka sisi tunatoa carbon hydrogen, tunapata oxygen ambayo hii inaletwa na miti. Sasa fikiria unaenda sehemu hakuna miti na watu ni wengi, wana msongamano, alafu hewa mnayotoa ni mnatoa hewa mbaya. Kwa hiyo inakuwa kama sehemu kuna miti mingi pia inapunguza milipuko ya magonjwa, yani inapunguza maambukizano ya magonjwa ambayo yanatumia hewa mara kwa mara, kwa sababu hewa ya oxygen inakuwa nyingi kuliko hewa ambayo tunatoa sisi carbohydrate. Yeah.